Watu 7 wamekufa maji kufikia sasa katika kaunti ya Makueni kwa kipindi cha majuma mawili yaliyopita kutokana na kusombwa na mito ya maji ikiwa imefurika. Aidha, mvua pia imesababisha uharibifu wa nyumba katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo, huku wanawake wawili wakiuguza majeraha baada ya kuangukiwa na nyumba. Mtazamaji, kwingineko katika kaunti ya Nyeri, wakulima wamepata hasara kubwa baada ya mto Honi kufurika. Sasa Margaret Kimathi atuanzishie taarifa zetu za NTV jioni ya leo.
Bernard Wambua ni wa hivi punde kusombwa na maji na kufikisha idadi ya watu 7 waliosombwa na maji Makueni tangu mvua ilipoanza majuma mawili yaliyopita. Wambua alisombwa na maji ya mto Isuuni mpakani mwa eneo bunge la Kaiti na Mbooni alipojaribu kuvuka mto huo ukiwa umefurika Jumatano usiku.
Mwenzake akavuka kidogo, akimaliza kuvuka, kwa sababu alikuwa amemwambia angoje kwanza amwangalie maji kama ni mingi. Vile aliona ameweza kuvuka, akamfuata nyuma. Baadaye akasikia akimuita jina kidogo, akaangushwa na maji, mara yake ya mwisho kumuona.
Juhudi za kutafuta mwili wa mwenda zake ziliongozwa na maafisa wa kukabiliana na majanga katika serikali ya Makueni, wakifichua kuwa kati ya watu 7 waliosombwa na maji, mmoja hajapatikana baada ya kusombwa na mto Ikasu, kaunti ndogo ya Kathonzweni.
Today at 10:50 we have managed to retrieve his body and handed over to the police. We urge the people of Makueni to avoid flooded rivers.
Mvua hiyo pia imewaacha wanawake wawili na majeraha baada ya kuangukiwa na nyumba katika eneo la Makongo na Malivani. Wakati huo huo, huko Nyeri, mashamba yaliyokuwa na mazao mengi sasa yamefunikwa na matope baada ya mto Honi kufurika na kuvunja kingo zake. Mahindi, migomba na mazao mengine yamesombwa na maji makali ya mafuriko na kuwaacha wakulima wakihesabu hasara kubwa. Maji hayo yamechonga njia ya uharibifu katikati ya mashamba.
Sasa hiyo madamu yanafurika na maji inakuja, mara ingine inapita kwa barabara, inasuiria magari ya pande ile kupita, ya pande hii kupita. Sasa wakati huo hakuna gari inaweza pita kutoka pande hii kuelekea Nyahururu.
Kwangu nimeiona hii ni mara ya pili, lakini ya jana ilikuwa ni at least ya mbeleni ilikuwa ni zaidi, ilikuwa imefuga hii barabara yote, lakini ya jana ilikuwa imepungua.
Jumatano, shughuli za usafiri zilisimama kwa muda katika barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu karibu na mji wa Mweiga baada ya maji ya mafuriko kufunika sehemu ya barabara kuu na kuwaacha wasafiri wakiwa wamekwama, huku madereva wakilazimika kutafuta njia badala. Margaret Kimathi, NTV.